Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka THT, Tanzania House of Talent, Nandy ametoa povu zito baada ya msanii mwenzake Ruby kutoka familia moja kurudi tena kwenye uongozi wake wa zamani. Yo, kwa muda mrefu sasa kumekuwa kuna mpambano mkali kati ya Ruby na Nandy kwenye kila kitu, huku baadhi ya mashabiki wakidai kuwa wanafanana uimbaji wao na hata habari za wao kuwa na bifu kusambaa kila kona inachagizwa na hivyo. Na wote tunakumbuka hivi karibuni wawili hao wakirudi tena kwenye vichwa vya habari, bifu lao kurudi upya baada ya kupishana kauli ambayo Ruby alidai alipumzika kufanya muziki kwa muda wa mwaka mzima ili ampishe Nandy afanye muziki wake, lakini Nandy alikana taarifa hizo na kudai kwa sababu pekee iliyomfanya mpaka Ruby kukaa kimya ni nyimbo zake alizotoa kutovuma kutokana na ugomvi aliyokuwa nao na management yake, yani kutoka kwa bosi Ruge ambaye ana manage kipindi alikuwa THT. Key point hii hapa ya story. Kwenye interview aliyofanya na Global Publishers, Nandy amemwaga povu lake kuhusiana na Ruby kurudi tena kwenye management yake ya zamani. Lakini pia Nandy amesema kuwa hana tatizo la kufanya kazi na Ruby kwa kuwa hivi sasa wote wapo THT, endapo tu uongozi wake utaona kama ni vyema kwa biashara. Nukuu ya Nandy hii hapa. Labda ningeanza kwa kusema mimi na Ruby sio marafiki, kila mtu anakuwa na marafiki zake, ila kwa sababu wote tunatoka THT basi tunakuwa kama familia. Tukikutana tunaongea kuhusu muziki, basi natosha hivyo. Halafu sababu amerudi tu THT haimaanishi basi ndio niwe naye karibu ili niwafurahishe watu. Hapana, mimi siko hivyo. Ikitokea kama kutakuwa na ukaribu basi itakuwa hivyo, na kama itawezekana basi poa. Mwisho nukuu. Sasa miongoni mwa comment ambazo zimetiririka kwenye akaunti ya Instagram ya Sudi Brown, Sudi Breeze kutokea Clouds FM alipoposti ujumbe huu, miongoni mwa washabiki wa muziki wa wasanii hawa wawili, jumbe mbili ambazo zimeteka rada ya Sudi Brown hizi hapa. Chris wa Flora Mvungi ameandika, Nandy utakufa na kisukari cha roho mbaya. Yaani wewe ndio unaweka wazi kwamba wanawake huwa hawapendani kabisa, umedhihirisha kwa kubana kwao sauti, lazima usipende. Lakini pia Umbea Daily ikasema, kwani Ruby ana ukaribu naye huyu vipi jamani? Dot dot dot. Mbona na maneno mengi kama muuza mitumba? Dot dot dot. Hebu tupishe sie pua kama mirija ya uzazi. Emoji fulani tatu za alama ya mshangao. Ukielewa vizuri hapo design kama Nandy anaamsha mambo upya hivi. Au fahali wawili hawaishi zizi moja. Hebu toa ushauri wako kwa hawa wasanii wetu wawili wa Bongo Bongo Tanzania. Lakini wakati unadondosha ujumbe wako kwa kutoa ushauri kwa wasanii wetu hawa wawili, nikwambie tu tumekuwa tuna ule utaratibu wa kutaja baadhi ya watu ambao wanatufuatilia kwenye akaunti yetu ya Mwendokasi TV. Unamkumbuka pia mwanetu mmoja hivi tushai kumzungumza, ni mfuatiliaji mmoja mzuri sana Mwendokasi TV wa kuitwa Isaac Didas, anatokea Tabata Shure, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Na hii imeleta faida sana kwa sababu wewe tunaamini ndio kila kitu kwetu, bila wewe hakuna sisi. Na wapo wengi pia ambao wamekuwa watazamaji wazuri sana kutoa maoni yao kwenye channel yetu hii ya Mwendokasi TV. Lakini miongoni mwao yupo hapa namuona Rehema Shafi ambaye amekuwa mfuatiliaji mzuri sana. Namuona pia Ashura Ilmane, bila kumsahau Pelagia Charles. Hao ni miongoni tu, lakini wako wengi wengi sana. Na taarifa itoke rasmi kwako kila Jumamosi tutakuwa tunasanuka na yule ambaye amefanya vizuri, mfuatiliaji bora wa channel yetu hii kwa muda wa wiki mzima. So nani kesho tunaanza naye siku ya Jumamosi? I'm here for you na macho ni ya kwako. Ongea na mimi kupitia Twitter, Facebook na Instagram. Njia pekee utanipata Instagram pamoja na Twitter, natumia Hamadi Rashidi _HD, Facebook Hamadi Rashidi HD. Much respect kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe hapa hapa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.